Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaomba kwa sababu hiyo inahitaji figa halisi, ninaomba kwa ruhusa yako injinia aweze kuisema.
Injinia yuko wapi? Injinia halmashauri yuko wapi?
Engineer Benjamin.
Injinia yuko wapi?
Engineer.
Injinia wako hakuja, hayupo kwenye mkutano?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, injinia yupo, sijui kama amekaa mbali, lakini nimemwona kwa macho yangu. Kwa ruhusa yako, ikiwezekana, naomba DMO ana taarifa aweze kuisemea kwa sababu ni figa.
Huyo hapo sio injinia huyo? Eh?
Leta mic.
Haya, Kawawa.
Membe.
Hao wewe mwenyewe mwenyewe. Wewe mwenyewe mpeni mic huyo.
Membe.
Huyo hapa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Huyo hapa. Huyo hapa. Mko wangapi?
Tuko wengi.
Inaitwaje? Eneo linaitwaje? Kawawa. Kawawa. Haya, hebu Wakawawa wanyoshe mikono. Haya, msemaji wao aseme.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante na shukuru, lakini nijitambulishe, naitwa Joseph Malima, ni mkazi wa Kawawa. Kwanza Mheshimiwa Waziri Mkuu, nashukuru kwa ujio wako, lakini nina mambo yafuatayo Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ehe.
Sisi tunaunganisha kata ya Msanga, kijiji chetu kinaitwa Kawawa. Lakini tangia mwaka 1961 tupate uhuru Mheshimiwa, kiukweli tuko kwenye mateso kama hatujapata uhuru. Yafuatayo ni malalamiko na kilio cha watu wa Kawawa cha miaka nenda miaka rudi. Jambo la kwanza, kiongozi, tangia tupate uhuru barabara yetu ukifika unaweza ukatuonea huruma mheshimiwa. Lakini vile vile mheshimiwa, ikulu hii imejengwa kwa malighafi ya mchanga ambao unatoka Kawawa. Lakini watu wa Kawawa tunateseka kwa ajili ya njia ya barabara ambayo inatuunganisha kutoka Kawawa kuja Msanga mheshimiwa. Sasa mheshimiwa, tunaomba leo kama ni ukombozi, ni kama ni uhuru wa Watanzania watu wa Kawawa iwe leo mheshimiwa. Jambo la pili mheshimiwa, kwa nia njema watu wa Kawawa tulikaa.
Ngoja tusikie ile hoja ya kwanza. Umesemea barabara.
Ndiyo mheshimiwa.
Iko TANROADS, iko TARURA.
Ni TARURA mheshimiwa.
Meneja wa TARURA yuko wapi wa wilaya? Meneja wa TARURA. Hebu wale wa Kawawa sogeni huku, sogeni huku karibu na meneja. Wale wa Kawawa wasogezeni huku karibu na meneja. Sogeni upande huku. Na la pili utaongelea huku huku, haina shida. Sogea tu. Sogea na wenzako huku. Meneja, barabara ya kwenda kwa ndugu zetu hawa Kawawa inawapa shida. Hebu tuambie unawatengenezea lini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli barabara ya Msanga Kawawa ina kilomita 8 na kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha maeneo mengi yaliharibika. Lakini hatua za awali tulichokifanya tarehe 15 ambayo ni Jumatano iliyopita tumempeleka pale mkandarasi kwa ajili ya kumuonesha site ili aweze kuanza kazi.
Mmeshapata mkandarasi?
Ndiyo.
Haya, tunakushukuru. Bwana, mkandarasi ameshapatikana. Kwa hiyo wewe utapeana, wewe utakuwa kiranja hapo, utapeana mawasiliano na meneja, mkandarasi akija na wewe utajulishwa. Haya, la pili.
Mheshimiwa, jambo la pili, wananchi wa Kawawa tulikaa kikao tukasema tupendekeze tupate shule yetu ya sekondari Kawawa, ambao sisi sasa hivi tunaitumia, ambayo inaunganisha kata ya Msanga, lakini umbali ilipo kijiji cha Kawawa mpaka sekondari ilipo ni kama vile iko Chamwino, kwa sababu katikati yetu ya Msanga na Kawawa ni hapa karibu, au ingekuwa hata hapa, lakini iliko kule ni mpakani.
Kati ya Msanga na Chamwino. Lakini tulivyokaa kikao tukajadili na wananchi wakachanga michanga wao, mpaka sasa hivi mheshimiwa, tumejenga majengo, tumepaua, bado imebaki finishing tu ili watoto wetu waendelee kusoma. Lakini tumefika kwa mkurugenzi ili atusaidie kumalizia finishing, lakini pasipokuwa majibu. Sasa kilio cha watu wa Kawawa, wanatuonaje sisi tunafanya jitihada za kujenga sekondari kwa nguvu zetu wenyewe, lakini kumalizia hawatumalizii.
Haya, mkurugenzi yuko wapi? Hebu tuambie bwana, wenzako wameshajenga, wewe finishing tu haujafanya. Kwa nini bwana?
Ninashukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu, Kawawa wamejenga kwa kujitolea na ni kijiji cha mfano, kuna madarasa 4 na iko kwenye, sio kwenye mpango, kwa mji mapato ya ndani ndani ya mwaka huu baraza madiwani, kamati ya fedha zimepitisha kwamba tutoe mapato ya ndani tumalizie finishing ya madarasa 4.
Unaifahamu hiyo shule? Finishing ni shilingi ngapi?
Tathmini ambayo imefanyika ilikuwa ni inahitaji shilingi milioni 38.
Mnatoa lini?
Tunatoa mwaka huu katika fedha za maendeleo za mwaka huu
Mwaka huu mrefu, we mnatoa lini? Mwaka wa fedha si unaisha Juni?
kabla ya tarehe 30 mwezi wa 6, maana ni ndani ya miezi hii miwili Mheshimiwa,
Kabla ya Juni 30, mkurugenzi, kabla ya Juni 30 uwe umeshatoa hiyo fedha ya kumalizia hayo madarasa.
ya tarehe 30 mwezi wa 6.
Sawa sawa?
Tumepokea Mheshimiwa.
Mheshimiwa, naomba nimalizie.
Haya, hilo tumemaliza la madarasa. Ehe, la mwisho.
Mheshimiwa, naomba nimalizie. Lakini serikali ilikaa vizuri tena kwa mara nyingine, idara ya afya tukawa tumejenga jengo la mama na mtoto kwa ajili ya wazazi wetu kujifungulia kwa kutumia wawekezaji ambao wanakuja kuzoa mchanga, lakini nalo vile vile halijakamilika. Lakini jambo jingine mheshimiwa, tuna mnara ambao uko kwenye kijiji chetu, walikuja kujenga TTCL, wakatuambia watakuwa wanalipa hela kwa ajili ya fidia kwa kulipa wanani, lakini mpaka sasa hivi utekelezaji hamna. Lakini la mwisho kabisa mheshimiwa, ni kuombe kama inawezekana, hayo wanayoyasema viongozi wetu ni kwa sababu wewe upo. Wanatudhibitishia vipi? Kwa sababu light, mimi natoa hela yangu kabisa mheshimiwa, kanauli mtu aende akaangalie barabara tunavyoteseka watu wakawawa, lakini wanasema leo kwa sababu wewe upo. Unatusaidiaje mheshimiwa ili haya wanayoyasema mbele yako yatekelezeke?
Haya,
Ni kilio cha muda mrefu mheshimiwa, tusaidie kiongozi wangu.
ngoja kwanza tusikie na hilo la afya. Umetoa na hoja ya afya. Mkurugenzi, kuna jengo la mama na mtoto, anasema na lenyewe ameshajenga.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nashukuru. Okay, asante. Jengo la mama mtoto tunalitambua, liko kwenye mipango, ni katika maboma 39 yaliyopo ya afya ambayo yanatakiwa tutoe fedha za mapato ya ndani kuweza lakini na ipo katika mpango, tumeshaombea katika mpango wa bajeti ya mwaka 2026 2027.
Mahitaji yake ni kiasi gani?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaomba kwa sababu hiyo inahitaji figa halisi, ninaomba kwa ruhusa yako injinia aweze kuisema.
Injinia yuko wapi? Injinia halmashauri yuko wapi?
Engineer Benjamin.
Injinia yuko wapi?
Engineer.
Injinia wako hakuja, hayupo kwenye mkutano?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, injinia yupo, sijui kama amekaa mbali, lakini nimemwona kwa macho yangu. Kwa ruhusa yako ikiwezekana, naomba DMO ana taarifa aweze kuisemea kwa sababu ni figa.
Huyo hapo sio injinia huyo?
Huyo hela kumalizia jengo la mama na mtoto pale nani pale Kawawa, bei kiasi kinachotakiwa, figa. DMO naomba izungumzie figa inayotakiwa unajua.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa majina naitwa Dr. Eusebius Kesi, mganga mkuu wa wilaya. Jengo la mama na mtoto kuanzia kujenga kuanzia chini mpaka linakamilika linagharimu milioni 48. Kwa hiyo kama wameshajenga wamefikia hatua ya lenta, na nadhani haiwezi kazidi milioni 35 kukamilisha kazi iliyobaki.
Eti kijana wangu umefika leo
Mheshimiwa, limejengwa.
Limeshajengwa, limekamilika, limepigwa tiles, ni finishing ya mwisho mwisho tu kuweka milango na vifaa vya kuanza kutumia.
Sasa mganga mkuu wa wilaya na injinia, kesho muende kwenye hilo jengo mlikague, mnipe taarifa.
Halijui mheshimiwa, hajawahi kufika.
Tumepokea maelekezo Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Kesho muende na mkishamaliza nipate taarifa ya nini kinatakiwa. Na kijana wangu nenda kaandike namba kwa katibu.
Naam.
Nenda pale kwa katibu wangu andika namba, nitakupigia simu kufuatilia.
Lakini mheshimiwa nikushukuru tu na
Msimzimie, mwachie aongee tu.
Mheshimiwa, mimi kwa pekee kabisa naomba nikushukuru, lakini pia mara ya mwisho kabisa nikuombe vilio vya watu wa Kawawa, barabara mheshimiwa, lala ulalapo utuombee kwa Mungu, ukifika kweli utatuonea huruma. Barabara sekondari, Mungu akubariki sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Nitakupa namba yangu, utakuwa unanipa mrejesho.
Mungu akubariki sana mheshimiwa, nashukuru sana.
Haya, nenda kwa katibu hapo, andika namba yako, nitakupigia. Hebu hakikisha Ema kachukue namba ya yule kijana. Ema kachukue namba ya yule kijana. Kachukue namba ya yule kijana. Yule chukua kwa yule, si kama akaiandika hapo. Ema, muulize yule pale. Huyo hapo karibu, huyo hapo. Muulize yule kama kaandika. Membe.